Msije mkatengeneza uadui kwenye football. Tengenezeni utani tukikutana ili tusalimiane. Yako mambo makubwa yamefanyika kwenye nchi, leo nitayasema.
Yapi hayo? Zungumza Kisugu.
Hawa wengine bado. Nani anakumbuka fainali wakati ule inaitwa Azam Federation Cup, Yanga na Coastal Union Arusha? Nani anakumbuka? Yanga wamepata kesi ya jinai ikafutwa, ikaachwa. Nataka tuseme, nataka tuzungumze, tuchimbue makaburi.
Chimbua.
Msinichokoze, najua ninachokisema. Simba na Yanga ni tunu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimpongeze sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuzilinda hizi timu, kwa sababu anajua moja ya tunu la taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vijana hawa wanakuja kutengeneza mazingira ya kuonyesha Simba na Yanga ni maadui. Kwa nini tufike huko?
Lakini baadhi,
Kwa nini tutengeneze propaganda ambazo hazina msingi wote kwenye football yetu?
lakini
Leo hii kama mtu kapata ajali na pikipiki Mwanza, amekwenda ameanguka, mnakwenda kumtangazia mtu huyu amekwenda kupigwa na Simba Sports. Uoni unakwenda kutengeneza adui kati ya familia ya Simba na huyu ndugu yao? Mtaani wataishi vizuri? Acheni Yanga uzandiki.
Kisugu, lakini kuna video zilikuwa zinaonesha zikitoka maeneo ya uwanjani kwamba mashabiki wa Yanga
Walikosea utaratibu. Mechi ni ya Simba. Na wenzetu kwa bahati mbaya hawa, yawezekana utaratibu wa mechi za kimataifa hawajui. Liko jukwaa walioandaliwa Berkane. Sisi tulisema wenye wageni wetu wanakaa hapa. Nani umemwona kavaa nguo nyeupe Mbarakane kapigwa kofi? Kwa sababu Wabarakane walikuwa wanajua utaratibu ambao sisi tulioandalia. Lakini maskini hao walishindwa kujua utaratibu.
Walikuja kuwa support sasa.
Wangekaa katika sehemu ambapo wanastahili kusapotiwa. Mbona yule kishata mtaa aliingia uwanjani alikaa sehemu Berkane alipigwa kibao? Yule akaenda mbele kama anaanguka, akirudi nyuma kama anatambaa. Mnamwita Kevo yule. Leo braza, tumekuwa wa pili katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Nataka niwaambie watani hawa, vilabu vilivyoshiriki shirikisho nilikuwa vilabu 56. Vilabu 56. Vilabu vilivyofanikiwa kuingia fainali ni viwili. Maana yake Simba na Berkane. Mwandishi wa habari, tumia muda wako waeleze watu, waambie Simba amefeli katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mwamba gani anaweza kutokea mbele ya vyombo vya habari akasema kwamba Simba wamefeli katika mashindano ya shirikisho barani Afrika? Yupo? Si ni wa pili.
Wanasema mlikuwa mnashindana waliofeli watupu.
Yes, lakini bado mashindano ya shirikisho barani Afrika. Akili za kuambiwa kizana zako. Hawa shida wakiambiwa wameambiwa tu. Hawa mainfluencer wa Yanga kama wadudu fulani kwetu wanaitwa siafu.
Una maana gani?
Hawa mashabiki wa Yanga kina Uchebe kwetu kama samaki fulani wanaitwa ndobe.
Kambale.
Yaani kambale wakishaongoza katika mstari, we ua tu. Ua tu, wanakuja tu. We mwanadamu, Mungu amekumba na akili, ukiambiwa changanya na zako. Mashindano yameanza vilabu 56. Leo ukipanga katika orodha Simba ya pili unakaja kwenye mic unasema Simba wamefeli. Sisi hatujafeli. Sisi tunatembea kifua mbele. Tunawapongeza wachezaji wetu. Na kupitia ninyi waandishi wa habari, mupeleke maombi kwa uongozi wa Simba. Tunahitaji waweke mkeka. Mashabiki tumeamua wenyewe kwa ridhaa yetu bila kushawishiwa na mtu yote. Nao mimi nituma niseme tunahitaji kufanya jambo kwa wachezaji wetu, kuwachangia.
Kwa furaha tuliyokuwa nayo. Malengo ya Simba yamepitiliza. Malengo ya Simba yalikuwa nusu fainali. Na kwa nini malengo ya Simba yalikuwa nusu fainali? Kwa sababu watani zetu walitupa jina la mwaka robo, walizoea sisi maisha yetu robo. Tukakaa sehemu tukajiuliza, mbona hao wanatuita sisi mwaka robo? Tutatokaje? Tukasema ili kutoka, tutoke robo sasa twende nusu fainali. Mungu akatukubalia maombi yetu, tukaenda nusu fainali. Tukaleta akili ya kibinadamu. Siku zote mwanadamu mwenye akili timamu akipata moja anamwambia Mungu niongeze nyingine, sio ngapi? Mbili. Baada ya nusu fainali tukapeleka maombi, tukaongeza jitihada, wamba tukaenda wapi? Fainali. Tukaamini kumbe kuchukua ubingwa inawezekana. Tukapambana, tukaweka jitihada, kudra ikaenda kafanyaje? Ikaamua. Kuna jitihada, kuna kudra. Sisi tumekubali.
Kisugu, baada ya Simba kutoa Dar es Salaam, uongozi wa klabu ya Young Africans umemsikia jana Ally Kamwe akizungumzia kwamba wanarudi Zanzibar kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa Simba kuto kuchukua kombe hapa Tanzania.
Warudi, ndio akili zao zinavyowatuma, ndio uwezo wao kufikiri. Waache waende. Lakini moja wa usia wa Vajeza Berkane ambao sasa hivi wameamua wazi wazi kumsaliti JSM. Leo wallahi na hapa ukitungika jezi ya JSM kwa maana jezi ya Yanga na ukatungika jezi ya Berkane, kwa hamasa uliopewa watu wa Yanga wanakwenda kununua jezi ya Berkane. Kwa hiyo waende Zanzibar, niwatakie safari njema, lakini ni wasi wavae jezi ya Berkane.
Kisugu, moja kati ya video ambayo imeonekana kutembea katika mitandao ya kijamii mara baada ya mchezo kutamatika, wameonekana baadhi ya viongozi wa RS Berkane kwenye chumba cha waamuzi, kitu ambacho kimeleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii.
No comment.
Kisugu, kituo kinachofuata sasa ni kwenye NBC, Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na mechi ambayo inafuata ni hapo kesho ambayo Simba anacheza na Singida Black Star. Unaizungumziaje hii mechi?
Ni mechi ngumu. Mechi ngumu, ni mechi ngumu. Hii mechi ngumu kwa sababu kuu mbili au tatu. Moja, lazima tukiri Singida ni timu nzuri, ni timu ambayo wanaonyesha upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC. Lakini cha pili, Singida wamepata muda mrefu wa kupumzika tofauti na Simba Sports. Lakini cha tatu ni toto la Yanga.
Kuna maana gani?
Mmoja wa wajumbe wa bodi wa klabu ya Yanga ni mheshimiwa. Mheshimiwa huyu ndo mlezi wa Singida United. Nani anabisha?
Hakuna.
Nani anabisha?
Kuna.
Kwa hiyo ni mechi ngumu. Niwaambie mashabiki wa Simba kupitia ninyi, kesho tukutane katika uwanja wa KMC Complex kwenda kuwapa support wachezaji wetu.
Nataka kuniambia kesho mtacheza na timu zaidi ya
Lakini ugumu wa mechi hii, sisi tuna wachezaji ambao wamemachua. Tuna wachezaji ambao quality player, wanajua kila design ya kucheza. Naamini Mwalimu Fadlu amerudi katika uwanja wa mazoezi, ametrain vijana vizuri, amewaelekeza namna, wanajua vijana umuhimu wa mechi ya kesho, watakwenda kupambana jasho na damu. Inshallah Mungu ukimpendeza watakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Singida.
Shukrani sana.
Kisugu, kabla ya kuimaliza, mashabiki wa Young Africans wamezungumzia kwamba mechi ya kesho Simba mkifungwa wanataka kucheza dabi.
Simba hatofungwa. Unajua kuna mdudu mmoja anaitwa kinyonga. Moja ya sifa ya kinyonga aliyopewa ni kubadilika kutokana na maeneo aliyopo. Sisi tunajua kuishi nao hao kwa sababu sisi tunavaisha kinyonga. Walikaa waliambia watu nyinyi hamuogopi, tukasema sisi hatuogopi, sela ile tukaua. Wakakaa wakasema, wakaja na staili ya gusa achia.
Achia. Twende.
Hivyo gusa achia, wakatulia.
Hivyo.
Sasa hivi wamekuja na sera kina Uchebe, wanasema hatuchezi. Nakupa wiki mbili sera tunacheza na kuja. Ukiishi na mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans, amini unaishi na mtoto mdogo kwenye nyumba yako. Kuna muda mwingine mtoto mdogo unaweza ukambadilisha jiwe akaamini kuwa chungwa na akaamini anatangaza watu baba kaleta chungwa aliyakuwa jiwe. Ndio mashabiki wa Yanga walivyo. Uwezo wao ni mdogo wa kutafakuri na kufikiri. Tuwasaidie. Leo hii kama anatoka mtu anakuja na sera, eti unapigiwa simu fulani, mwenyekiti wa kitengo cha habari, nenda akasema hatuchezi, na wewe unasema tunakwenda hatuchezi. Kasome katiba yako ibara ya 8 ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga imeumbwa kwa ajili ya kucheza mpira. Unaposema hatuchezi, muulize tukacheze michezo gani ya kujificha? Kulamba kishe baba, muulize. Wewe Unaambiwa tu hatuchezi, unachukua simu tu unatoka hatuchezi, hatuchezi. Hala. Na siku zote niwape usia. Ukimwona mtu hataki kucheza mpira na wenziwe, iko michezo ambayo anaocheza asili. Mwangalie sana mtoto wako, kwa makini katika hilo.
Shukrani sana Kisugu.
Usimalize, umemaliza maswali? Niachie mimi basi niongee.
Siku hiyo ipi hiyo?
Au Yanga wewe.
Tunakwenda kutengeneza mpira upya wa nchi hii. Na mimi namuomba dua Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Yanga wasije tarehe 16.
Kwa maana gani kusema?
Mwenyezi Mungu ananisikia, muumba mbingu na ardhi, aliumba vinaonekana visivyoonekana. Yanga wasije tarehe 16 ili tukatengeneze mpira upya kwenye nchi hii.
Swali lako kama lina fumbo hivi.
Kutokuja kwao ndio tunakwenda kutengeneza mpira vizuri kwenye nchi hii.
Tarehe 15 wanasema Kisugu, sio tarehe 15 mwezi wa 6.
Sawa, wasije. Mimi naombea wasije. Kutokuja tunakwenda kutengeneza mpya katika mpira kwenye nchi hii. Moja, kwa nini tunakwenda kutengeneza mpira upya kwenye nchi hii? Ili jina waliojipa la wananchi, wanaamini kwamba wao wana mamlaka na maamuzi yote kwenye nchi. Na ndio maana juzi bunge limeenda kuwaumbua pale, mheshimiwa waziri anasema mpira sio mali yetu. Mpira mali ya nani? Wasilete timu tarehe 15 waje kuona. Wasilete. Na mimi nawaombea.
Wakaenda mbali zaidi wakazungumza kwamba kama waleti timu Simba wacheze na TFF.
Potelea mbali. TFF wana mamlaka. Ngoja niwakumbushe mwaka 2002 2003. Katibu mtendaji wakati huo ni Fati. Katibu mtendaji Mwina Sefu Kaduguda. Hawa walisababisha mashindano ya muungano yafe. Leo wamechukua kombe la muungano, washangilia kombe kubwa. Nyinyi ndio mmesababisha afe, lakini hao vizuruda bado hawajaingia kwenye mpira hawa. Hawajui maskini hawa. Waandishi wasaidieni basi akina Uchebe. Walienda mahakamani Yanga kwenda kuzuia ligi ya muungano kwa sababu wamekataa kwenda kucheza Pemba na Jamhuri. Nani anabisha? Wakaenda kufungua kesi mahakama hapa ya Mnazi Mmoja. Mahakama ikaenda ikazuia kuto kufanyika mashindano ya ligi ya nini? Ya muungano. Mwina Sefu Kaduguda akachukua majina yetu akapeleka wapi? Kafu. Kwa hiyo hili jina linawapa kiburi. Mwisho wa kiburi hili jina ni tarehe 15. Wasije.
Kisugu, kama nakumbuka msimu uliopita Young Africans baada ya kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika na dhidi ya Mamelodi Sundowns kwamba refa aliwabeba Mamelodi Sundowns, na hii leo tumeona Young Africans wamechapisha jezi zimeandika tumemsamehe referee baada ya kuwalipa kisasi Simba.
Wao naamini akili zao ziko sawa sawa. Leo kuna mtu mmoja nimeona kavaa jezi kabisa imeandikwa tumemsamehe.
Mpaka kwenye magari wameweka.
Na Kiarabu wanaongea.
Moja katika mambo namshukuru Mwenyezi Mungu duniani la kwanza kutokuwa mimi shabiki ya Dar es Salaam Young Africans. Ukimwona mtu ana PhD, ukimwona mtu ana degree moja, na ukimwona mtu ana miaka miwili, ukija kuzungumzia habari za Yanga akili zao zinafanana. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari
Shukrani sana.
kwa kazi kubwa na kazi nzuri mlifanya. Niwaibie siri. Moja ya chachu ya mafanikio ya klabu ya Simba ni nyinyi waandishi wa habari. Moja ya chachu ya mafanikio ya klabu ya Simba ni nyinyi waandishi wa habari. Na ndio maana mainfluencer wa Simba tuko tayari muda wote kushirikiana na nyinyi, iwe mchana iwe usiku, kwa sababu tunathamini mchango wenu umekuwa mkubwa sana kwetu. Bila ninyi Simba tusingefika hapa ambako tulikofika. Nachukua nafasi hii namuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Moja ni wahusie, nyekundu semeni nyekundu na nyeupe semeni nyeupe. Nendeni mkawaambie, nendeni mkamwambie bilionea GSM wasaliti aliyokuwa ananiambiaga kuna watu wanamsaliti wameanza kujitokeza, wako ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Akitaka majina ni wape wa haraka haraka tu, yuko Godi, Mzee wa Maokoto, Mwalimu na nani, Uchebe. Asante, niwashukuru sana.
Asante sana.